E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Hapa ni mahala ambapo watu wanaweza wakashikiana mapanga, lakini hata baadhi ya management hii ya Diamond Platnumz ilikuwa inamkataa Harmonize. Wadau wengi sana walikuwa wanamkataa Harmonize, wanamwambia Diamond Platnumz kwamba hapo utapata hasara, usiinvest. Umeelewa? Lakini Diamond hakumsikia mtu yoyote, aliendelea kuinvest kwa Harmonize. Kwa hiyo sisemi kwamba hana matatizo Diamond Platnumz, ana matatizo, lakini kwa yale mema ambayo Harmonize alifanyiwa na Diamond Platnumz, kuna baadhi ya vitu hata kama ni kweli hakupaswa kuvitamka. Mimi hapa Mr. Pimbi, Meya Shabani, mpaka hapa nilipofika, kuna mtu amekunjua nafsi yake kunifikisha hapa. Do you think mtu aliyenifikisha hapa hana mabaya yake? Anayo. Kwa nini nimekaa kimya? Kwa sababu hayana nafasi. Hata nikisema hayana faida. Na mimi yule mtu aliyenifanyia yale mabaya, bado mabaya yake hayawezi kufikia thamani ya kunifikisha mimi hapa. Ni thamani kubwa sana. Leo hii Mr. Pimbi nimekuwa brandi, naweza nikisimama nikifanya chochote, nimekuwa biashara, umeelewa? Naishi na familia, watu wananitegemea mgongoni mwangu. So haya ni makubwa sana kuliko hata mabaya aliyoyatenda. Mind you that hakuna mtu utakayeweza kuishi naye katika ulimwengu huu na dunia hii asiwe kuwa na mabaya. Hata baba yako ukichunguza vizuri sana na mama yako, utakuta kuna sehemu amekutendea mabaya. Lakini why you can't say? You can't say it's because ukiangalia mema ni mengi kwa mama yako, mema ni mengi kwa baba yako kuliko mabaya. I believe mema aliyoyafanya Diamond Platnumz kwa Harmonize ni mengi sana kuliko mabaya. Tusingemtambua Harmonize jamani, let's be honest, tuwe wa kweli, tuwe wawazi. Leo hii tusingemtambua Harmonize, alikuwa muuza mitumba. Lakini ni nafsi na roho njema ya Diamond Platnumz. Amemwokota kijana, akamsaidia, akamfikisha mbali. Kuna watu wangapi ambao wameomba nafasi kwa Diamond Platnumz hawakuweza kuipata? How many of them? Lakini kaamua kumshika kijana. So kuna mabaya of course hayawezi kukosa, lakini sio sahihi kuyasema. Hapo ndo unaposimama. Hivi mimi na wewe tukikaa chini tukizungumza hivi, unafikiri Babu Tale hana mabaya kwa Diamond?
Anayo.
Bob Junior aliyemtoa Diamond Platnumz akamweka kwenye ramani kwa kumfanyia albamu nzima bure, hana mabaya ambayo yaliyatenda kwa Diamond Platnumz?
Yapo.
Why wamekaa kimya wao hawajatangaziana mabaya?
Wakina Bob Junior.
It's because kwenye ulimwengu huu, hebu jaribu kuchuja yale mema mtu aliyokufanyia. Harmonize hawezi kukaa akamsifia Diamond Platnumz wakati akiyasema mabaya yake. Tunataka tuone akiyasema na mema, kwamba jamani, alikuwa anasemwa sana huyu jamaa kuhusu mimi, lakini alipambana kanitoa. Aligombana na media fulani kwa sababu yangu mimi, lakini alipambana. Mbona hasemi yote haya tunayajua? Lakini huyu huyu Hamo wakati anafanywa video za zile za Yola na nini South Africa, alivunja vitu vya thamani sana, mapikipiki sijui nini. Mondi analipa, mbona hasemi? Ukiwa unasema mabaya ya mtu, at the same time sema na mema yake. Sasa ili sisi tukae huku tuchuje, kwa nini mema huyasemi?
Tubalance mzani.
Tubalance mzani sasa. Wakati unamwaga mboga kuyasema yale mabaya, mwaga na yale mema.
Tuone.
Tuone sasa sisi tupime. Kwa nini unang'ang'ania mabaya? Umejipanga kusema mabaya, yawe ya kweli yawe ya uongo, inawezekana na kuna chumvi pia anaongeza.
Harmonize.
Of course.
Kwa hiyo kuna chumvi imezidi pale.
Lazima. Do you think atasema tu yale ya kweli? Kuna mengine ataongeza, of course. Hiyo haipingiki.
Ameongea mpaka nalia na mwaga machozi kabisa. Kijana chinga huyu.
Yule ni msanii, that's drama my friend. Amelia mara ngapi? Umesahau huyu wakati anatoa wimbo gani sijui, alitoa mpaka machozi mbele ya Diamond Platnumz.
Sio huyu?
Ule wa Never Give Up.
Never Give Up. Hakudondosha machozi mbele ya Diamond Platnumz, mbele ya watu, ya Watanzania. Huyu huyu wakati anadondosha machozi mbele ya Diamond Platnumz kwamba umenisaidia sana. Mbagala, show ya Mbagala alidondosha machozi. Wakati anasaidiwa na Jembe tu Jembe, hajadondosha machozi kwamba Jembe ni Jembe umenisaidia sana. Sio huyu. Drama tu, msanii amejaa drama.
Kwa hiyo Chinga anacheza na akili za watu.
Anacheza na akili za watu. Ameshaenda huku ameanguka kwenye show zake, anarudi huku anaona sina jipya, narudi vipi? Ngoja nimwage mchele. Mbona asemi kwamba mimi Diamond Platnumz amenisaidia? Milioni 600 aliyolipa nayo ing'ang'ania kuisemea, ameilipa akiwa pesa anaingiza akiwa anatokea wapi? Sio WCB.
Anasema kwamba pale Wasafi kulikuwa kuna masharti magumu sana. Kwa mwaka inatakiwa msanii atoe nyimbo mbili tu.
Sehemu yoyote ile kuna masharti. Na watu wanapoweka masharti yao wanaweka kwa manufaa. Je, tujiulize kama kulikuwa kuna masharti, alinufaika hajanufaika? Swali ni kwamba alinufaika, sababu nguvu zote hizi alizonazo ni nguvu ambayo ameitoa WCB. Mtu mwenye roho mbaya anaweza akakuokota akaanza kukupigia promo akakupeleka mpaka hivi. Kama Diamond angekuwa na roho mbaya alimfanyia Harmonize tour mpaka Nigeria, Ghana, sijui wapi huko kote. Kwani Diamond alikuwa anatafuta nini? Sasa anatafuta kijana awe mkubwa, na akawa mkubwa. Kama angekuwa hataki Harmonize kuwa mkubwa, angemfanyia promo zote hizo kumpeleka huko Ghana, sijui wapi. Diamond hana roho mbaya kama anavyofikiria. Huyo huyo Diamond anafanya kazi na Rayvanny, Rayvanny akiwa msanii wa Diamond Platnumz. Rayvanny kachukua tuzo ya BET Awards ambayo Diamond hajaichukua. Roho mbaya iko wapi? Rayvanny huyu huyu ameenda amefanya show MTV Awards, nani MTV hapa MTV. Sasa roho mbaya imetoka wapi? Kwani Diamond alienda kufanya show MTV?
Haijawahi kutokea.
Sasa kama angekuwa na roho mbaya angembania, jamani hiyo show mnaopeleka huko, huyo ni msanii wangu, mimi ndo nakuja kufanya show. Sangebana.
Lakini nimeona mashabiki wa Harmonize wamempongeza sana kwa hiki kitu ambacho ameamua kukisema leo. Unaonaje sasa wale mashabiki wa Harmonize kufunguka kwa hiki kitu ambacho Harmonize ameamua kukiweka wazi kwa Tanzania wajue?
Mimi siwezi kumpangia mtu cha kufunguka. Na mimi siko hapo kwa ajili ya kumponda Harmonize wala Diamond wala kumsupport mtu yoyote. Nipo hapo kwa ajili ya kunyosha tu, kusema ule ukweli.
Unanyoosha.
Ya kwamba sisemi kwamba Diamond hana makosa. Ndio maana ukinoti tangu awali nimesema Diamond inawezekana ana makosa mengi tu. Lakini mbona mema aliyokufanyia na kukutendea huyahesabu? Unakuja kwetu kwenye kutuhesabia mabaya tu. Nani aliyekufikisha hapo wewe kuwa Harmonize?
Kuwa tembo.
Nani aliyeinvest pesa zake mfukoni? Sasa angeweza kumpa mtoto wake Tifa na nani na nila ni sui na nani na mama yake wakala. Lakini akainvest kwako. Sangeweza kununua hata mabasi, manyumba, hela ambayo ameinvest kwa Rayvanny. Nyumba nini, si vingefanya return ya kumrudishia hela yake. Kwa nini kaamua kuinvest kwa Harmonize? Ni roho nzuri tu. Mimi kama nina roho mbaya siwezi kuja kukusaidia wewe. Nitafungua miradi yangu. Kwani watu wangapi tunawaona? Jamani, kuna wasanii wangapi hawana lebo, hawana wasanii wanaowasaidia? Wapo humu wangapi? Alikiba huyo hapo, wasanii gani kawasaidia na ukubwa wake aliokuwa nao?
Anasema kwamba Diamond anawachukia wasanii kama kina Alikiba, wakina Shetta, wakina Ommy Dimpoz. Hivi ni kweli kwamba Diamond anawachukia wakina Alikiba na kina Shetta, kina Ommy Dimpoz?
Anachukia kitu gani? Hao ambao wanaochukiwa, ambao wenye roho nzuri, mbona hatuwaoni wakisupport wasanii? Ukihesabu msanii ambaye ametoa wasanii wengi, lebo ambao ni kubwa inawafanya wasanii wamekuwa na thamani kubwa ni WCB. Sasa ana roho mbaya, anawezaje kuinvest kwa kina Mbosso, kwa kina Zuchu? Leo hii wana maisha mazuri wale vijana. Chukua ya maisha ya Zuchu kabla ya kuwa WCB. Chukua maisha ya Lavalava na kina Mbosso na wengine kabla ya kuwa WCB. Tusijisaulishe, walikuwa na maisha yale. Huyu Hamu mwenyewe anayepiga filimbi kabla ya kuwa WCB alikuwa na maisha yale. Kwa nini asiwe na shukrani? Mabaya yapo, hatukatai. Hakuna mtu aliyekamilika. Diamond Platnumz ana mabaya kwa Mbosso, ana mabaya kwa Zuchu, lakini mimi naamini mema ni mazito kuliko mabaya.
Sawa sawa.
Bwana, shukrani sana bwana Mr. Pimbi kwa hekima zako ambazo umezungumza kupitia microphone za PTV Tanzania.
Shukrani sana.
Sasa bwana mtazamaji, ni kwamba una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini. Ni kwamba Mr. Pimbi mzee wa busara amezungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Harmonize, ambapo leo Harmonize ameamua kuweka wazi manyanga ama figisu ambazo alifanyiwa na Diamond Platnumz. Harmonize ameamua kuzungumza haya yote pale uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam akitokea nchini Marekani. Tufahamu kwamba Konde Boy alikuwa Marekani na leo ameamua kumwaga siri zote za mwanamuziki Diamond Platnumz. Wapo watu ambao wanasema kwamba Harmonize anataka tu sifa, Harmonize anataka tu si mambo mengi sana malumbano na Diamond Platnumz, lakini Harmonize mwenyewe anasema kwamba haya mambo ambayo nazungumza hapa ni mambo ambayo nilifanyiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, na tumeona wakina Baba Levo nao wanazungumza mambo mengi.
E bana, Mondi mzee wa kiki kaka. Mondi mzee wa kiki.
Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo.
Muziki anaujua ila akae chini afanye kazi, aache majungu.
Hakuna binadamu asiyosema kwa baya, hakuna binadamu atakayesema kwa zuri. Tuseme lazima haya yawepo katika jamii. Hata kwetu sisi wapo wanaotusema kwa vibaya na wapo wanaotusema kwa vizuri.
Kuna kazi nyingine zinalipa. Kuna watu wengine ukimsema mtu ndo raha yake. Unajua bwana.
Sio mwenzio tena, mheshimu, msifananishe na hizi takataka zenu hizi.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.